Kuna huyu jamaa ambaye anaonekana kwamba amelazwa hospitali.
Ndio.
Kwamba imeonekana kama akiwa akifanya kazi na kusaidia ndugu zake huko nyumbani. Huyu ni mtu ambaye yuko hapo Canada au yuko sehemu gani?
Ndio, yuko Toronto hapa Canada.
Yuko Toronto, Canada. Na sasa nyie mmepata nafasi ya kuweza kumtembelea hapo hospitali?
Yeah. Tulipata nafasi ya kwanza kwenda mimi pamoja na timu yangu ya diaspora kwenda kujaribu kufahamu ni nani. Tumefika pale kwa bahati mbaya hana uwezo wa kuongea, so tunaongea kwa ishara, tunaandika kwenye karatasi, tunampa, tunamuonesha hivi, lakini daktari alikuwa anatuelezea kwamba kabla hajakata kauli ya kuongea alikuwa anawaambia kwamba ndugu zake wengi hawapokei simu, marafiki zake wengi hawajaenda pale. Huku nikwambie ndugu yangu, tunawatumia sana hela ndugu zetu walioko Afrika, tunawasaidia sana, wengine tumewasomeshea watoto, wengine tumewajengea nyumba, wengine tumewanunulia magari, wengine tumewafungia biashara. Wanatupenda tukiwa as long as bado tunatuma hela Afrika. Tunapopata matatizo huku, they don't care about us anymore. Hawajali huyu ndugu yangu anayenitumiaga hela ana hali gani. Asilimia 80 au 90 za simu zote tunazopokea kutoka Tanzania na Afrika ni simu zinazoomba hela. Mjomba katumbukia chooni, mama amemeza shoka, huyu kaanguka, huyu kafanya hivi. Huwezi ukapokea simu kutoka Tanzania inayokujulia hali, unaendeleaje ndugu yangu, mambo yanaendaje, are you okay? Hivyo vitu ni vya msingi sana kwetu, it is very important. Ukiona simu yote inatoka Tanzania, ni simu inakuomba hela, ni simu inayokulilia shida. Tunaungwa ambako ni magrupu ya harusi, michango ya harusi. Unaanza kujiuliza hii harusi nitahudhuria saa ngapi? Wanakuunga tu, unajikuta umeungwa ni magrupu mawili, michango ya mpaka michango ya birthday. Mimi kuna mtu kunitumiaga message, kaka nitumie hela kaka nikanywe bia. Na hapo unakaa unajiuliza, hapa nina madeni tayari, nina mabills tayari, mtu anakutumia message na umtumie hela akanywe bia, eh? So because of that tunawaomba sana ndugu zetu nyie, don't think in terms of money too. Sometimes mtupigeje simu kutujulia tu hali, jamani, mnaendeleaje? Are you emotionally stable? Huwezi amini watu wanaanguka kichaa siku hizi more than before. Unakuta tu mtu anaanza kuongea peke yake, ndio chuma hiyo imeanza, kwa sababu ya msongo wa mawazo. Watu wako peke yao kwenye ma nursing homes, wako peke yao, hawana hata mtu wa kuwapigia simu, hawana hata watu marafiki wa kuwatembelea. You understand? Sasa huyu mtu tumeenda tunamkuta pale, tukimwangalia ni mtu ambaye ameishi hapa muda mrefu. Tukamuuliza madaktari, je, kuna rafiki zake wote wamekuja? Akasema no, nyie ndio wa kwanza. Hao nyie mnamjuaje? Tukaanza sisi wenyewe hatumjui, tupokea tu taarifa tu tukamtambua yule mtu kama ni Mtanzania mwenzetu au sio. Kufika pale daktari anavyotuambia ni kwamba huyu mtu tangu amefika hapa hakuna mtu hata mmoja amekuja kumtembelea, so nyinyi ni watu wake wa kwanza. Tukaanza kujimobilize pale, tumtie moyo na nini na nini, tunaongea Kiingereza, tunamwambia tu okay, kama unatuelewa tingisha kichwa na nini hivyo, anatingisha kichwa, anafanya hivyo. So sasa concern iliyokuwepo tukasema okay, cha kwanza hapa tuanze kutafuta wanaomfahamu. Tukaomba ridhaa yake tumpige picha, akakubali. Tukaandika story kutokana na maelezo tuliyopata kwa daktari na tukaweka kwenye media zetu ili kwamba watu waweze kumtambua. Kama kuna marafiki zake wote, ndugu zake wote wajitokeze, waende wakamtembelee ndugu yao. Otherwise hali ni mbaya, watu wanakufa peke yao, wanakufa wasemi, kwa sababu wale waliowategemea, wale waliokuwa wanawasaidia hawapo tena. I mean, mtu akishukisha mtumia hela anaona kama huna maana tena. So it's very sad kwa kweli kinachoendeleaga huko.
Hakuweza kusema ni Mtanzania wa kutoka sehemu gani.
Tunahisi ni Mtanzania kwa sababu mara nyingi tulivyokuwa tukipiga story kwa Kiswahili anacheka, so tukawa tunahisi huyu atakuwa mwenzetu, huyu atakuwa mwenzetu, basi tu kwa sababu ya afya, changamoto ya afya, hawezi kujumuika na sisi katika maongezi, you understand? Na hapa unapoenda hospitalini huwezi kama daktari hawezi kukuuliza wewe unatokea nchi gani. Hapana, as long as umeenda hospitalini, anachohusika nacho ni ugonjwa gani ambao unakusumbua, your health matters more. Hawezi kuuliza wewe unatokea nchi gani, wewe ni wa kabila gani. No, huko inakuwa considered kama racism, ubaguzi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmemwacha hospitali na hali yake ikoje?
Sio nzuri brother, yani hali yake sio nzuri, bado tunaendelea kumwombea Mungu amwekee wepesi ili aweze kupona, otherwise it is not good kwa kweli. Sio hali ambayo unaweza ukamwona ndugu yako au rafiki yako yuko pale ukaridhishwa nayo, hairidhishi hata kidogo.
Okay, kwa hiyo sasa alipofika hapo hospitali ina maana hakutaja utaifa wake ni upi, si ndio? Na ndio maana mpaka sasa hivi tunashindwa kujua sasa ni wa kutoka sehemu gani.
Ndio, so sasa hivi tunapokea tu message, huyu mtu tumepokea DM kama tatu nne, mtu anakwambia huyu tumemwona sehemu fulani, tulimuona alikuwa anashindaga sehemu fulani sana, huyu alikuwa anapenda kwenda sehemu fulani, huyu alikuwa anafanya hivi, mtafuteni huyu. So tunapata tu hizo hints kwamba hizo sehemu labda unaweza kuwa anamjua. Tumepokea namba ya mtu mmoja, mpigeni huyu, mtafuteni, ambao tumejaribu kuipiga inaenda kwenye voicemail. So we are still bado tupo kwenye msako huu wa kutaka kujua ndugu huyu ni ndugu yetu, huyu ndugu yetu anatokea nchi gani, nini kinachomsibu, nini kimepelekea mpaka yeye kufikia hapo. Watu wengine wanaumwa tu kwa sababu ya depression. Depression, wale ambao wana strong mind enough ya kuto commit suicide ndio wanajikuta hapo katika hizo hali. So it is very sad.
Jina lake jina lake au hata jina hajafahamika bado?
It is very sad. Bado hatujafahamu jina lake. Unajua kuna protocol huku za hospitalini inaitwa confidential ama confidentiality, kwamba wewe ukiwa umepata shida ukiwa sehemu za hospitali hizo, daktari hawezi kudisclose information zako kwa mtu ambaye sio ndugu yako. Kuna information zinafichwa kwa ajili ya kulinda identity yako, so inakuwaga ngumu sana kwetu, lakini tuta find out tu, tuta find out. Tunamshukuru Mungu sasa hivi kwa kweli tumeweza ku build network ya watu kuweza kujuana na watu wanaotufuatilia ni wengi, so ni rahisi sana kutrack watu. Kwa mfano kama yule kijana ambaye tulipigiwa simu na diaspora ya Kenya ambao alituomba tumuidentify tuwasaidie kumtafuta yule kijana ambaye anaenda kwa jina la nani Rambu. Tulivyoposti tu habari zake ndani ya masaa 24 tayari tukawa tumeshapata marafiki zake ambao walisema alikuwa aliingia, alilewa, aliingia kwenye ugomvi, kwa hiyo akaa amekamatwa na polisi, so alifungwa. So huku watu wanamtafuta, kumbe mwenzao yupo tayari jela, amevaa nguo za karoti kule. Kwa sasa ikaa inaleta wasiwasi, lakini ni kwa sababu tu ya tabia zake mwenyewe, alikuwa amefungwa. Na jana kuna watu walienda kwenda kumtembelea huko jela na kuweza kujua okay, anaendeleaje, ili kuweza kutuma taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki aliowacha nchini kwao. So hivyo ndio namna tunavyotrack watu. Sasa hivi pia tupo katika kumtafuta Mtanzania ambaye anaitwa Ramadhan Molel. Ramadhan Molel ambaye alienda Japani huko. Alienda Japani huko. Mara ya mwisho Tanzania ilikuwa ni 2012. 2012 ndio mara ya mwisho amerudi Tanzania. Tangu 2012 hajawahi kuwasiliana na ndugu yoyote. Tangu alivyoondoka Tanzania hajawahi kuwasiliana na ndugu yoyote. Wanavyosikia tu alioaga mwanamke wa Kijapani anaitwa Kyoko, basi ndio hizo taarifa zilizopatikana. So tunajaribu kumtafuta kuweza kujua, je, yupo hai ama Mungu alishamchukua. At least tupate tu information what is happening, hivyo tu yani.